Sawa. Mzazi ako 70 years old. Alikuwa anafanya nini wakati wazazi wengine walikuwa wanafanya bidii? Huh? See me, if my parents today start crying to you on camera, that is why I don't bring my mother on camera. Sijui ndiye atumiwe lion. Niliona nyako akionyesha mpaka sisi kwa kamera when she was in Kenya. I don't. Ateseke na huko. Alikuwa wapi wazazi wengine wakifanya bidii? Walikuwa wanazaa. Right? Yeah. So Cindy, mzazi wa mtu, some of these parents are very ni wako toxic manze. Hamwezi elewa. Nyinyi hamwezi elewa. Yeah? Lakini tena siwezi kosa kuishi mazuri. Yeah, Kiswahili pekee yake. Siwezi kosa kuishi mzuri ati mzazi aishi mzuri. Alikuwa wapi wengine wakifanya bidii? Ha? Some of these parents siku hizi wameingia what we call
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kioi na Rachel wanajua wanaozananga nini. Ijaanza leo, ijaanza kwa hii maneno, you know. Me TikTok I know grudges. Kioi na Rachel ijaanza kwa hii maneno ya Sikudinyi. Hivi ilianza kitambo sana, even before the late Otuoma died. Walikuwa wanavurugana, sijui kiani utawala. Sijui utawala imefanya nini. So otherwise, niliona Cindy akitusi mama ya Fulufulu. No, akitusi Fulufulu. Ati Fulufulu anaishi nyumba ya 20,000 na mama yake anaishi sijui ghetto. Sijui Fulufulu anapiga mdomo online na mama yake anaishi sijui ghetto. Guys, our parents under normal circumstance are not our responsibilities. Sawa? Huyu jamaa ber. I'm talking to you, I cannot talk to Cindy. Huyu asikiangi chochote, so I'm talking to you. Wazazi wetu under normal circumstance are not our responsibilities. Sawa? Mzazi ako 70 years old. Alikuwa anafanya nini wakati wazazi wengine walikuwa wanafanya bidii? Huh? See me, if my parents today start crying to you on camera, that is why I don't bring my mother on camera. Sijui ndiye atumiwe lion. Niliona nyako akionyesha mpaka sisi kwa kamera when she was in Kenya. I don't. Ateseke na huko. Alikuwa wapi wazazi wengine wakifanya bidii? Walikuwa wanazaa. Right? Yeah. So Cindy, mzazi wa mtu, some of these parents are very ni wako toxic manze. Hamwezi elewa. Nyinyi hamwezi elewa. Yeah? Lakini tena siwezi kosa kuishi mazuri. Yeah, Kiswahili pekee yake. Siwezi kosa kuishi mzuri ati mzazi aishi mzuri. Alikuwa wapi wengine wakifanya bidii? Ha? Some of these parents siku hizi wameingia what we call laziness. Ah, kijana yangu ako na gari ya black. Sala le ako Nairobi. Ni TikToker. Wow. Kijana yangu ako na bibi. Ako na pesa. Yeye atachangiwa. Some of these parents wamemea kiburi. Ah, msichana yangu ako Gulf. Ako Doha. Analipwa 50,000 per month. Nani? Kinuthia. Mimi ni mgonjwa? Mimi ni mgonjwa sana mtoto wangu. Naona nitakuacha kabla urudi. Ake mom pole, enda usiende usi. You know? Ni jokes. They know how to manipulate us.
So nilisikiza ile kesi ya Fulufulu, sijui Fulufulu, sijui Fululu Kyang, ule ndiye ameitwa ngapi. Either mzazi ni kama mtu ameambia mama yake kijana yako ako kwa TikTok anapata pesa, na mama naona ni kama hiyo pesa hajawahi pata. You get it? Eh. Mama naona kama huyu amsaidi. Guys, TikTok hailipangi mtu yote Kenya. Unless tutoe makamasi kwa mapua kama Cindy tuchangiwe. Unless tupige nduru, tupige matiti kwa ukuta tuchangiwe. TikTok Kenya hailipangi mtu. Sawa? Ni lazima tu uingize ukora ndani nini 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 nini, ndio maana unaona kuna mboka. Niko ushago na mzazi ananiuliza, saa hizi umemfanyia shopping, umemfanyia nini, umejaza gas, umefanya nini? Alafu siku hizi umejua ati wapiki na gas. Hawapiki na ni ile kendo, ile meko tatu inaitwa nini? Hawapiki na the traditional, I don't know, ile ya kuweka jiwe tatu alafu unaweka kuni katikati alafu unaweka kitu juu yake. Hawapiki nayo. Sasa nataka gas. Gas imeisha, unasikia akisema? Najua huwezi kosa pesa. Wewe sasa venye mnavaa vizuri huwezi kosa pesa. I'm like, hey. Usiepa. Huku nje hata watu wanafikiria tuko na pesa. Hakuna kitu tuko nayo. Hakuna. Ni ile tu TikTok mtu akikuja hapa atachangiwa kwa sababu ya hizi numbers tuko nazo. That is why most of them wamechukua advantage siku hizi. Hakuna kitu wanafanya. In fact, tell me TikTok mwenye anafanya kazi. Andika hapo chini. But you can count all TikTokers who don't work including your host. Hakuna. Hakuna mwenye anafanya kazi. Hakuna. Evans anashinda live the whole day. Cindy nazo hatuwezi sema, Cindy naye anafanya kazi yetu. Nani mwingine? King Master sasa otherwise Mama Kende imechoka hata siku imetingiswa mpaka eh. King Master Chitobe ule jamaa uko sawa? Na? Yawa. Nilikuwa nimekaa na madhe hivi. Na scroll. 3:24 PM. Mbona jua imewaka? Naambia madhe ne wini. Anatingiza makende. 3:24 PM. Mzee, time hata King Master, yawa. And by the way, kabla nisahau nikirudi hapo. King Master, wachana na Cindy. Nimeona kuna tabia nyingine hapa yenye sio mzuri. By the way, wacha nikwambie, siogopangi any TikTok, any beggar. As much as you are begging on TikTok, siwezi kukuogopa. Kwanza kuna mtu anaweza niambia hakuna kama beggars wa TikTok kama mimi. Nimesha kusoma. You are riding on Cindy's fame. Wacha nikwambie ukweli. You are riding on Cindy's fame. In other words, unangojanga Cindy alete mwanaume uanze kelele. Unangojanga Cindy I introduce nini Kinuthia Watemu. Uanze kelele. Sijui mimi ndo nilikudinya, mimi nilikuzalisha mimba. Bro. Bro. Hapo nje wanaume wana brag na vitu ukiona hawezi ongea. Wewe hawezi ongea. Wewe una brag na kuzalisha mtu. King Master ana riding kwa fame ya Cindy. Hiyo ndio kitu nimekuja. Umejua I've been monitoring these things slowly by slowly. Okay? Pole pole tu ndo nisikuwe na wivu. Wakati Cindy is doing something constructive, King Master must give his opinion. Wakati Cindy amlete mwanaume, that is when anazusha. Sijui alafu mwiti mmoja vimwite na mchachanga. Anazushanga. Hey, mimi ndo nimudinya. Sijui kiango kwao hakuna kitu hiyo punda hiyo. Bro bana. Come on. Come on. Come on, sikuwe kama mimi. Heri ufungue live hata niongelee watu wengine. The moment you keep talking about her, it means you are riding on her fame. Without mentioning her, you don't brag about kuzalisha mtu siku hizi. What is that? What is that? Na unajua Mwiti naye ni kipande Nyaluo. Kisu ya Nyaluo ni ile kisu yenye imesapeniwa huku na huku. Mwiti anakuwa na tabia ya Anaweza kuja hapa vizuri ya kuchoche. Aende huku kwenye akutusi. Anachochanga Cindy, anachocha King Master. Akichocha King Master, King Master anatusi Cindy. Leo nimepatana na King Master akipiga nduru, akipiga nduru. Ken yo, ye mara naambia Evans je, Ken Matiang'i wako na evidence. King Master sisi tumeona mpaka kuumia Cindy kwa kamera kama yeye mwenyewe amepanua. So you cannot bring Cindy down. Ah, wezi bwana. Hata ukuwe na evidence gani, Cindy anaenda kwa mganga tunajua. Si alioka kwa maji chafu juzi kwa nini? River. Si juzi alikuwa kwa maji chafu. What was that for? Hauwezi pin Cindy down. Na, anaona unajaribu sana by the way. Unajaribu sana. Wachana Cindy afanye vitu zake. Huyu au kama mwanamke wezai na yeye. That one with money hata atakuua juu ya pesa. Wachana na yeye. Wewe piga tu mboka. I know wamama wamepungua kidogo of late. I know, man. I know, okay? I know. I once was where you are. I was once where you are. So I understand how it feels. But wachana na yeye. Sawa. Wachana na yeye kabisa completely, wachana na yeye. You are becoming too irrelevant of late. Cindy akileta mtu kwa kamera. Sasa kiani nini na kuumanga? Sijui you haven't moved on. Hauja move on. Hauja move on. Sasa wachana na Cindy completely. Wewe wacha dinywe. Bro, Cindy alisema kuna body count ya watu 500. You are number 487 out of that number. So who are you? Huh? Kama Don Gray na kizungu zake zote alienda akapotelea mbali. Siku hizi anapigana na wanawake Kisumu. Kama ile ungininga Joelista the handsome home and away alichoka nayo. Kale kamuluya kaligoga kachoka nayo. Ule mkamba mwenzangu akachoka nayo. So you're not new. But respect her. Nimeona umeweza kumkosea heshima na wacha nikuambie. You know when things fall apart, huwezi aibisha Cindy lakini Cindy anaweza kuaibisha. That is the truth. You cannot shame Cindy. You cannot shame Cindy. But Cindy can shame you. I don't know what that is. Eh? When things go south, hauwezi aibisha Cindy, lakini Cindy anaweza kuaibisha. Cindy, kwani guys, kwani tumejua Cindy wapi? Mia mia mia, namba iko kwa bio, namba iko kwa bio, namba iko saizi amebeba muogo. Ile muogo kubwa. Mnajua muogo? You call them what? Ile hiyo muogo ya green. Kwa kamera. So hawezi shame Cindy. That is why ananga aibu. Vitu anafanyanga nanga aibu. Sawa sawa. Kwa hivyo to me to you, nimeona hiyo kitu leo na sijafurahia because naona sasa you are riding on her fame. Okay? Anytime ameleta mwanaume you want to be on the limelight again as a person who has ever been there. Look at what Don Gray did. Don Gray withdrew completely. Don Gray aliachana nayo kabisa. Mbona usiachane nayo? Ha? Wewe sio wa kwanza kumdinya. A friend of mine ako hapa. Nimempea watu wangapi? Hata washughulikangi because we dinya tenda wema nenda zako. Tumeelewana King Master. So because utakuwa relevant na stories za Cindy. Na wewe na Evans sijui mnaulizana nini. Either mlikuwa mnashare kale katika nini. Si unajua? Because wewe na Evans tena mumeenda sana. Anytime sijui unaambia sijui Evans timu yangu bro, wachana na hiyo familia. Leave that family. Hiyo familia uwezani nayo. That is the only family on TikTok who bring their parents on live on camera to be gifted. Wewe huwezi fanya vitu kama hizo. Hawananga aibu completely. Wachana nayo. Wachana hiyo familia kabisa kabisa. Wewe mwana mtu akitusi Cindy. Nani? Nani huwa anatusi Cindy? Nauliza tu, nani huwa anatusi Cindy on TikTok? Because utamtusi na nini? What are you going to tell people about her? Nothing. So ni mtu naacha napiga kelele, get your lane. Enda kwa barabara yako, achana Cindy, ende kwa barabara yake. Unakuwa useless of late. Hawezi tusi Cindy. That is why me, hata mimi, hata Cindy akikuja aseme Collo ni dinya, siwezi respond. Because hawezi tusi Cindy. Sawa, hawezi tusi Cindy. There is nothing you are going to tell Cindy bana. Cindy alikuwa anatuuzia kinembe hapa live on camera. Utamwambia nini? Cindy mtu ameiba, amefanya nini, amesikwa. Sawa sawa. Haya. Unajua mimi siwezi kuweza kukula, siwezi teseka Nairobi nikuja niteseke ushago pia. So sawa, acha nikule. Aha. Nani mchokozi? Kuna mtu ako obsessed na Mwiti. Umeona?
Kuna mtu ako obsessed na Mwiti huko nini? Huko Yugoslavia. Hello? Yes? Nakaa mtu sahi. We. Huh? And then kuna hii kikundi. Yeah, want me guys. Let me be. If being rich guarantees me such an embarrassment, let me be. Sawa. If being rich guarantees me such an embarrassment, let me be the way I am. Kuna hii kikundi ya Geoffrey, Sandra, sijui Kianga, sijui nani, sijui nini, sijui wapi, sijui Kiango. Zile ni aibu. Mimi naye nawaambia, hakuna kitu mnaweza niambia nyinyi. Hiyo ni aibu. We are and Steve Nice, by the way, you can do better than those people. Tafuta marafiki wengine. Zile ni aibu. Ni aibu. Guys, kama kuna vitu sifuatiliangi. I only saw the message kwa level Boscan. In fact, nilipita hivi wakati Boscan alianza kuwatusi. When Boscan was telling them sijui nini imefanyika, sijui ni aibu, sijui ni maisha gani mnaishi. I'm like, zile ni nini wanafanya? Umejua guys, where I come from, heshima mtu anapewangwa si pesa kulingana na pesa ako nayo, kulingana na venye mtu anaongea. Hivyo tu. Kwanza kwetu mtu anapewangwa heshima kulingana na venye anaongea. That is where I come from. Because everybody has money including the poor. Kwetu unapewangwa heshima kulingana na venye wewe unaongea. That is why at the end of the day me I have never respected people with money. To do what with money? Nani hana pesa? Kuna mtu anaenda kulala njaa? Hakuna. Hata kama ni 10 bob ni pesa. But mtu anapewangwa heshima kulingana na venye anaongea. You know, I've been listening to the rants. Those are called rants and tantrums za akina Geoffrey. I think we have all have to understand maze, maisha ya juu majuu ni ngumu. Unajua brother auntie kazini ya mama yangu alikuwanga majuu in the year 1942. And alikuwa ananiambia maisha ya juu ni ngumu. Enyewe ni ngumu. Okay? Because if adults wanaweza behave ile design kwa kamera. Sijui kiana amekula kuma ya nani. Geoffrey akishafuruta pombe anakuja kusema ukweli yote. Ha? Anakuja kusema ukweli yote and I'm very happy that shemeji yetu aliwarn Steve Nice. Steve Nice, toka kwa hiyo group. You can do better. Toka kwa hiyo group. Toka kwa hiyo group kabisa. Nyinyi ni watu wakubwa bana. You guys are twice older than me. Mkienda kufanya event fulani ama party fulani, it will be something successful. Hatufai ku expect ati kumbe mlikulana mikundu. Sijui kiano ifanya nani, sijui ilifanya. Those hizo ni aibu. Sawa sawa, ni aibu. Hello. Mimi ni business class owner. Mali safi. I am a business class owner. Sijui anasemanga aje. Napigiwa simu after very one minute. Sawa. Poloni yo, mimi nataka mtu wa kunioa, mimi nakupeleka wapi? Ha? Mimi mwenyewe nataka kuolewa na kuoa nikupeleke wapi? Siwezi teseka alafu tukuje teseke na wewe. Hiyo si ukae huko kwenyu. Tafuta King Master. Mimi nataka mtu wa kunioa.
So, mimi sasa nataka mtu wa kuniweza mtu anioe ama nini ama ajusa fulani. Aniweke bila masharti. Hii. Bila masharti. Ulikuwa wapi? Nimekuwa ushago. Hata niko ushago. Umejua? Mwanaume haya, fungua fungua fungua. One minute guys. Zia. Tunataka kuongea kitu kidogo hapa, so allow me to deal with them and then we are going to talk after this. Sawa, mkiniona live mnashukuru because guys I'm nini? I'm wicked. Oh. Wait, wait. In the next one hour nikifika Nairobi tukae chini. Nimetoka saa hii. Haya. Tutakaa chini tena, tutasimama.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.